Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Sakata la Halima Mdee pamoja na wenzake 18 linaendelea kuwa kizungumkuti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siku moja baada ya maombi ya Halima Mdee na wenzake 18 kufungua kesi kupinga kuvuliwa wanachama wa Chadema kutupwa na Mahakama Kuu, wamerejea tena mahakamani kupigania wanachama na ubunge wao. Awali Mdee na wenzake walifungua maombi Mahakama Kuu, Masijala Kuu dhidi ya Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG, wakiomba ridhaa ya mahakama kufungua shauri la kupinga kuvuliwa wanachama wao. Hata hivyo, maombi hayo yalitupiliwa mbali Jumatano Juni ya tarehe 22 ya mwaka 2022 na Jaji John Mgeta kutokana na kasoro za kisheria baada ya kukubaliana na hoja mbili kati ya sita za pingamizi zilizoibuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia jopo la mawakili wake lililoongozwa na Peter Kibatala. Lakini Alhamisi Juni ya tarehe 23 ya mwaka 2022 walirudi mahakamani hapo na kufungua upya maombi hayo chini ya hati ya dharura baada ya kurekebisha kasoro zilizoainishwa na mahakama. Mawakili wao Aliko Mwananenge, Ipilinga Panya na Edson Kilatu wameeleza kuwa shauri hilo jipya la ridhaa ya kufungua shauri la maombi ya mapitio ya mahakama kupinga uamuzi wa Chadema kuwavua wanachama limesajiliwa kama shauri namba 27 la mwaka 2022. Wamesema kuwa sambamba na shauri hilo la msingi, maombi ya ridhaa, pia wamefungua shauri la maombi wakiomba amri ya mahakama kudumisha hali ilivyo kwa sasa, yaani kulinda hadhi ya ubunge wa wateja wao ambalo limepewa usajili wa namba 16 ya mwaka 2022. Mawakili hao wameeleza kuwa wamefanikiwa kufungua tena shauri hilo mapema kiasi hicho kwa kuwa walikuwa wamejiandaa na kuandaa wateja wao kwa uamuzi wowote wa mahakama. Tulikuwa tumejiandaa kwa uamuzi wowote na tulikuwa tumewaandaa wateja wetu kwamba lolote linaweza kutokea, hivyo wanapaswa kuwa mahali pamoja ili mahakama vyovyote ambavyo mahakama ingeamuru tungeweza kufanya marekebisho, amesema wakili Panya. Amefafanua kwamba baada ya kutoka mahakamani tu kusikiliza uamuzi, walirejea ofisini wakafanya marekebisho ya kasoro zilizoainishwa na mahakama, na kwamba baada ya saa 3 walikuwa wamekamilisha, kisha akasafiri usiku huo kuwafuata wateja wake kwa ajili ya kusaini nyaraka hizo. Baada ya wateja wetu kusaini jana asubuhi, tulifaili na mpaka saa 1 tulikuwa tushamaliza kuupload kupakia nyaraka hizo, maana siku hizi tuna faili online kufungua kupitia mtandao. Ameyasema hayo wakili Panya na kuongeza kuwa mahakama baada ya kuzifanya nyaraka zetu assessment, tulikwenda tukalipa kisha tukaweka namba. Kwa hiyo mpaka saa 2 tulikuwa tumeshapata na namna, na tutawajulisha wateja wetu. Wamwandikie spika kumjulisha kuwa tayari wameshafungua tena shauri na namba ni hiyo. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kwelikweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kwelikweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kwelikweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kwelikweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18, kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kwelikweli? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka kuweka wazi, wakisubiri kwanza wapate hati ya wito kwa wajibu maombi ambayo ndiyo itaonesha tarehe ya kutajwa na hata jaji atakayesikiliza. Amesema kuwa mpaka jioni bado walikuwa hawajapata hati hiyo ya wito na kwamba wanaendelea kuisubiri kwa ajili ya kuwapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Wakili Kilato amesema ingawa walikuwa wanasoma taarifa nyingi na zisizo sahihi kwenye mitandao kuhusu uamuzi na hatima ya wateja wao, lakini waliamua kutulia tu kwa kuwa walikuwa wanajua wanachokifanya. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Halima Mdee pamoja na wenzake 18? Kwani linaonekana bado ni mfupa mgumu kweli kweli. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wakili Mwananenge amesema licha ya kukamilisha mapema kufungua shauri hilo, hawakutaka